Sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP ajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa manake. Tulimwamini, tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyewe kabisa. Siku moja niko mimi na Regi Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation ya helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui nyemelei kazi. Kaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa, maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki, mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe, na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema ni, na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi, mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya, wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie, kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikosa kugombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana, ameshakuwa aligned sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti, chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa. Mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akakutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike.
Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata acha kianguke. Atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alpha na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu. Mwenyekiti anaumwa. Mwenyekiti anaumwa tu. Anaumwa, anashindwa kufanya kazi. Anaenda, anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa anaumwa. Anashindwa kufanya kazi ama anafariki, ni binadamu. Anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo wanasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo, uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wanasema hawa hawako tayari, wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma. Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. Chadema imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na Chadema imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Chadema leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa. Ukifanya research, mimi Twitter yangu na 1.1 million followers. Karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta na engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu anipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza wakaona kwa dakika moja. Na ndio maana serikali jambo likifika kwenye social media huwa wanataka wamalizane nao mara moja. Serikali ina mfumo sasa hivi hapa. Alifunga Magufuli. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5.7. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumuita huyo mtumishi wa Mungu. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano ya ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amedhamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media, akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wao na wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye matelegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi. Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufikia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisbon, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto kwamba ndoto yake yafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu na mtazamaji. Zenda akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale. Bali mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile. Legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi. Na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa. Utakuwa uko televised. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi. Sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni. Tamsaidia. Nimesema tena nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama, Lema mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, mpo wote je hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba ndio mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali.
Lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms. Ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru. Kama nasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Ah, jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu. Madereka sio mjumbe wa kamati kuu. Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana Chadema ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na, lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na naendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nione proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri. Ananijua vizuri sana. Na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye elewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika naona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga. Nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Sasa nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napiga simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigomo kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, Jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa Chadema ama kiongozi wa Chadema au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi zina mvimbi zina mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama Chadema kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na character ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Hata usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote campaign team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa wa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagombania ubunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe wao, ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura, kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal, kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge unatumia mpaka milioni 300 400. Kwa hiyo nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa wajumbe wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hawa watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa hii maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000, watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi 100,000 moja, wanatakiwa na bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maana yake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo Koma Kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa unatoaje Koma Kamanda? Mheshimiwa Koma Kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa hiyo niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua. Mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayeshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man.
Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta. Na wao diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo, tuliweka mashinikizo mengi. Tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada. Naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hao watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hao watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania, kwa maseneta, kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hao watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, msione kama ni maadui. Maria huyu ambaye anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambano wamesaidiwa kufanya harakati za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakati tumeanza kompyuta leo mnawatukanaje? Kwamba yeyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM. Sasa hivi anajifanya anaipenda Chadema. Lowassa hakwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM. Tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais. Je, ikachangia hewani? Kwa hiyo unaweza ukachukua emotion zake zilikuwa ile.
Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela nafikiri, yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Na nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa Chadema, ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Nafikiri ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, na uhakika ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha leo. Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza kama akamwambia jidhamini mwenyewe. Kabisa na kuhakikisheni. Anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, ataambiwa jidhamini mwenyewe. Lakini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tu tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambia ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepewa sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana. Watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka, maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningekuwa na miaka 10, ningeanzaje katika shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Mimi kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deusi Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida kwa mbunge. Mimi nimepata hela kwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kwa mbunge. Mimi nimepata contact kwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana kuwa tu mgombea urais. Hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego wanayo. Kuna ego wanayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, sisi we are coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number one, my kids feel the benefit. Wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years as a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa ni kweli tumepatia mateso. Walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deusi Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35 yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunaambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawamenta. Wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama tumaanishi biashara tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha Kabendera alivyosema, Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10 Nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit, imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimeweza kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi naenda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa tarehe, nilipanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yao ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko uko wa Iraq huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu.
Nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje. Akaahirisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu. Wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yaani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. Yaani kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafuta na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema, nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana mmeona jana wamelalamika pale Ubungo, Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana yake nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe. Kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu aambie watu wape nauli ama wakatie ticket waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio awape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa au wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010, kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema hivi, unakula kwa boya, unapiga kura kwa mjanja. Kama mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Zinatoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya Chadema kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa namtaka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi, akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, Yale matawi yangu yote nikayageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe nawaomba, mkiletwa kwa mpango maalum wa makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe ni waombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni. Hakunaga chama ambacho akijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnagombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha, mnanisikiliza. Mmeona wakina mama nchi nzima hii